One, one. One, two, one, two. Haya basi mpigieni gavana makelele. Haya, haya.
Mombasa hoye! Mombasa hoye! Ni raha si raha? Ni raha si raha? Wataweza? Watamweza Sonko? Watamweza Mbogo? Wataweza wana Mombasa? Leo ni leo, asemaye kesho, asemaye kesho. Waswahili walisema ahadi ni nini? Na dawa ya deni tumelipa tukulipa. Mimi nataka niwashukuru watu wa Mombasa. Leo ni siku kubwa sana. Leo ndio siku ya kutangazwa washindi wa ugavana wa Mombasa. Wametuwekea vikwazo, wametufanyia uganga, wametufanyia uchawi, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu leo tumebeba tukubeba. Certificate tunayo hatuna? Wangapi wako tayari kukomboa Mombasa? Hawa jamaa, hawa makatels, hawa mabwenyenye, hawa walioturamba miaka 10, chuma wanacho hawana? Chuma wanacho hawana? Ndugu zangu, tarehe 9 mwezi wa 8, hii siasa, hii kura ni kura ya mageuzi, ni kura ya hasira. Wametudhulumu, wametunyanyasa, wametutesa. Walikuwa lengo lao ni Sonko na Mbogo wasiwe debeni. Na mimi nawaomba wana Mombasa, tarehe 9 tupige kura ya kuonesha nyinyi ndio kusema. Au namna gani? Mombasa ndio kusema, sio kusema? Mombasa ndio kusema, sio kusema? Mimi nawaambia hakuna kutishwa, hakuna kuogopa. Joho aende wapi? Joho aende wapi? Joho aende wapi? Abdulswamad aende wapi? Joho na projekti zake waende wapi? Tarehe 9 tunaingia ile nyumba namna gani? Si tunaingia hapo? Tunaingia tuingii? Ndugu zangu, sisi tumejitolea kuwafanyia kazi. Mimi na Sonko tumeamua kuwafanyia kazi. Tumeamua kuleta maendeleo. Tumeamua kubadilisha Mombasa. Mombasa tumerambwa bilioni 230 kwa miaka 10. Lakini nawahakikishia tarehe 9 mkifanya wajibu wenu, mkishatupatia wadhifa, mkishatuchagua kama gavana na naibu wake, tuhakikishia ile kazi mtakayoiona katika mwaka mmoja ni kama mbingu na ardhi tofauti yake. Haya mambo ambayo tumeyaona, mambo ya takataka ndani ya mji, hiyo tutazika katika kaburi ya sahau. Hiyo ni ajira kwa vijana wetu. Kina mama na vijana watapata ajira kuhakikisha mji wa Mombasa umepata hadhi yake ya zamani. Hawa waizi walioturamba waende wapi? Mimi namwambia Martha Karua hakikishe wale waizi wa Mombasa wamepeleka shimo la tewa. Au namna gani? Si amesema atafunga wale jamaa wa corruption? Si corruption imekuwa hapa Mombasa? Aanze na hii jimbo la Mombasa kusafisha, maana Mombasa ndio zero. Kwa hivyo akianza hapo, si tumemaliza kwengine. And Mombasa is the gateway to Kenya, is the gateway to East Africa. Au namna gani? Sisi tutaregesha hadhi ya Mombasa, ndugu zangu. Lengo letu kila mmoja ajitolee. Hii siasa tumebakisha siku 25. Hatuwezi kuwa Mombasa nzima kwa wakati mmoja.